Mama yetu Mama Ida na familia yako, shujaa gavana wa eneo hii James Orengo, a man we hold very high. Sisi tukiwa huko outside Raila's family, we see Orengo as a very strong man from a very long time. And Orengo, we appreciate you for having walked a long journey with Raila. Waheshimiwa ambao wako hapa na waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mwangi Wairia, natoka Murang'a. Nilikuwa gavana kwa muhula wa kwanza na muhula wa pili for the 10 years katika jimbo la Murang'a, na kwa hivyo nikaretire kisheria, lakini niko kwa siasa tu. Mimi natoka Mlima Kenya, na mimi natoka kuongea kutoka kwa roho yangu ndani kabisa, ile ya ukweli kutoka kwangu. Kama kuna watu ambao wanastahili kulilia baba na pia kusherehekea baba, hasa ni watu wa Mlima Kenya, kwa sababu kama kuna jamii katika taifa la Kenya ambalo baba ametunza kwa miaka ni jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nasema hivyo kutoka ndani ya moyo yangu. Hii nyumba ya Odinga kuanzia wakati wa uhuru, Mzee Jaramogi akasema bila Kenyatta hakuna uhuru Kenya. Kenyatta akaachiliwa, Jaramogi na familia na watu wa eneo hii na Kenya mzima wakamunga mkono, akawa rais wa kwanza. They sacrificed the presidency ili ikuje kwetu. Kijana yake baba wetu Raila Odinga akasema Kibaki tosha. A second round of sacrifice. Akasema yeye ameondoa hafla yake ili Kibaki awe rais. Kwa mara ya pili, mtoto wa Jaramogi tena wakasema sisi watu wa Mount Kenya tusukume.